Habari, naitwa Dr. Eunice Msuya kutoka katika hospitali ya Arusha Lutheran Medical Center ambapo iko Arusha. Inafanya kazi katika kitengo cha watoto Pediatrics. Awali tulijifunza kuhusu upungufu wa damu kwa watoto, anemia. Tulijifunza ni nini sababu za upungufu wa damu kwa watoto, tukajifunza dalili, tukajifunza kinga au prevention ya anemia ambayo ni upungufu wa damu kwa watoto. Leo katika elimu hii ya afya tunaendelea na upungufu wa damu kwa watoto kujifunza, na leo tunaenda kujifunza kuhusu matibabu ya upungufu wa damu kwa watoto, anemia. Kuna matibabu mbalimbali na matibabu yanatokana na sababu. Kama tulivyokuwa tumejifunza sababu ya kama mtoto amepata blood loss ambao amepoteza damu nyingi, ni lazima huyo mtoto atahitaji kuongezewa damu. Kwa hiyo mtoto atahitaji kuja hospitalini kufanyiwa vipimo, na tutajuaje mtoto huyo na upungufu wa damu? Kwenye haya matibabu yako kwenye vipengele viwili. Kipengele cha kwanza ni vipimo, kipengele cha pili ni matibabu na dawa ambayo ina involve dawa. Kwa hiyo kwenye matibabu ya kwanza tukianza vipimo, tunamscreen yule mtoto damu yake iko kiasi gani. Nayo inatokana pia na historia ambayo tushaichukua kwenye sababu. Kwa hiyo labda mtoto amepoteza blood loss, unaweza ukahitaji kupima damu, unaweza usihitaji, jinsi unavyomuona clinical unaweza ukamuongezea. Kwa hiyo tutapima kipimo cha kwanza cha damu ambapo tunaangalia hemoglobin yetu iko ngapi. Ikiwa chini kwa kiwango ambacho anahitaji anastahili mtoto kuwepo nacho, tutaangalia na sababu alionayo. Kama ni ya kuongezewa damu ataongezewa, kama sio kuongezewa damu basi tutaendelea kwenye step nyingine. Alafu cha pili, tukishampima hemoglobin, tunaenda kuangalia kwamba kulikuwa kuna infection, na tunarudia papo kwenye historia ya mama kwa kuna risk ya infection. Kama ni infection ambayo inatibika atatibiwa. Kama kuna vipimo vingine vya kuangalia zile seli zake za mtoto zikoje, kwa sababu unaweza kukuta kuna mtoto ana sickle cell imegundulika, kwa hiyo tutaendelea kwenda kwenye matibabu ambayo yatamsaidia ya sickle cell. Hivyo vyote ni kwenye vipimo ambavyo tutakuwa tuna screen kutokana na historia ile ya sababu ya yeye kuwa na upungufu wa damu. Kipengele cha pili ambacho ni cha matibabu sasa. Cha kwanza tumesema kuongezewa damu kama anahitaji kutokana na sababu, kama alipoteza damu nyingi. Lakini kipengele cha, I mean, step ya pili ni yeye ile sababu. Tumepima tukakuta ni iron deficiency, yani kwamba anapungukiwa madini ya chuma. Tunamsaidiaje? Inategemea damu yake iko chini kwa kiwango gani. Kwa hiyo tuna namba moja, step ya kwanza kumwelezea mama ale vyakula vyenye, amlishe mtoto vyakula undugu, amlishe vyakula mtoto vyenye virutubisho ambavyo vina enrich, vina high iron, madini ya chuma. Namba mbili, kama iko chini sana na labda mtoto hawezi kupokea, kwa sababu kuna watoto wengine wenye shida mbalimbali hawezi kupokea vyakula ambavyo vina madini ya chuma, tunaweza tukampa supplement ambayo ina contain iron, yani ina contain yale madini, ina contain yale madini ya chuma. Kwa hiyo tutamsupplement na huku tunaendelea kumfollow up. Lakini pia kuna sababu nyingine ambazo zinaweza kusababisha kwamba mtoto madini ya chuma yako chini, kama mtoto ambaye hajapewa zile dawa za minyoo, kwa sababu kuna minyoo ambayo inaweza kusababisha kwamba iron yake ambayo ndio inasaidia kutengeneza zile chembe nyekundu kuwa chini. Kwa mtoto kama huyo tutampa dawa ya minyoo na tutaendelea kumfollow up kumsaidia kwamba aweze kuwa ile minyoo ambayo inamfanya kwamba anashindwa kuwa na madini ya chuma kuwa absorbiwa vizuri tumboni. Kwa hiyo hizo ni pati tofauti tu za jinsi gani huwa tunatibu watoto ambao wana upungufu wa damu, na kama wale premature tulivyoongelea pale nyuma, na wenyewe tunawaweka kwenye dawa ambayo ni supplement inawasaidia, ina iron, inawasaidia ndani ya mwaka mzima wote mpaka wafikishe 1 year, then ndio tunaanza kuistopisha ile supplement, huku tukiencourage vyakula ambavyo vitamsaidia kwenda kuongeza ile madini ya chuma mwilini kwake. Na namba tatu ya matibabu pia ni elimu. Lazima elimu itolewe kwamba mtoto anatakiwa kupewa dawa ya minyoo kila baada ya miezi 6, lakini pia mtoto anatakiwa kuwa anakula vyakula ambavyo vina madini ya chuma. Lakini namba tatu, elimu inatakiwa kutolewa kutokupewa maziwa, nasisitiza kutokupewa maziwa ya ng'ombe chini ya mwaka mmoja, kwa sababu tushajifunza yana madhara gani. Lakini pia hata kwa juu ya mwaka mmoja kuna kiasi, sio mtoto unampa lita 1 ya maziwa ya ng'ombe, una nusu lita isizidi kwa siku, 250 mpaka 500 haitakiwi kuzidi ya mils kwa siku ya maziwa ya ng'ombe. Yote hayo ni pati ya matibabu.
Asante. Nashukuru sana kwa kutufuatilia katika chaneli yetu ya ALMC hapa kwa kujifunza upungufu wa damu kwa watoto. Unaendelea kukaribishwa kufuatilia vipindi vyetu vya elimu kupitia wa channel ya ALMC. Subscribe, na pia kama una swali au umeona umejifunza au umeona mtoto wako ana dalili au unaona kwamba anahitaji matibabu, unakaribishwa katika hospitali yetu tukuhudumie. Asante.